Zao la kahawa ni moja ya mazao ya kimkakati ya kibiashara tulionayo nchini, ukiacha korosho, tumbaku, pamba na katani. Zao la kahawa ni miongoni mwa mazao makubwa nchini ambayo sisi kama wizara tunayategemea, na ni zao linaloingiza fedha nyingi za kigeni katika nchi yetu. Kwa hiyo ni waondoe shaka maamuzi na ubunifu ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeuleta kwa wananchi wako, halmashauri yako, ni uamuzi unaoendana na malengo na ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunamnyanyua mwananchi, lakini mkakati wetu wa kufufua haya mazao makubwa ya kibiashara unautekeleza vile vile kwa vitendo. Kwa hiyo hili mimi ni kushukuru na ninaamini sisi kama wizara tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa kila mwananchi wa kawaida kuhakikisha anapata faida na tija katika kuingia katika kilimo cha kahawa. Halmashauri lazima mkubali kuongeza fedha hususan mapato ya ndani kwa ajili ya uzalishaji wa vitalu vya miche bora kabisa ya kahawa. Huwezi kwenda kuvuna mahali ambapo hujapanda. Moja ya udhaifu mkubwa tulionao sisi katika ngazi za halmashauri, tunataka tumkamue mkulima, tumkamue mwananchi wa kawaida akupe tozo, wakati wewe mwenyewe hujaweka efforts katika kuhakikisha ule mkulima anapata mazao. Halmashauri, maafisa ugani tulionao katika ngazi za kata huko na halmashauri, maafisa kilimo, tuendelee kuhimiza, kuhamasisha na kuwaelimisha wakulima juu ya matumizi ya mbegu bora na ya kisasa. Kuhamasisha wakulima kujiunga na AMCOS, kujiunga na vyama vya ushirika. Niwaambie ukweli, wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Hii ni nguvu kwa mkulima. Ushirika ndio njia pekee ya kukusanya mazao kwa pamoja na kuuza kwa pamoja. Mnakuwa na kitu kinaitwa bargaining power, mnakuwa na nguvu ya kushawishi bei mnayoitaka wenyewe. Baada ya ununuzi wa mahindi katika awamu ya kwanza, tunatarajia matarajio yetu tutaanza tena serikali kununua mahindi ama mazao kwa wakulima kupitia NFRA kabla ya mwisho wa mwaka huu katika awamu nyingine yoyote. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii nalo litawaongezea fedha. Na mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao nyinyi mna bahati, sababu hata kwenye portion manake nyinyi mtapata portion kubwa zaidi kwa wakulima kupata hilo. Kwa hiyo hilo niliweka kama moja tu ya kutoa taarifa kwa wakulima, muondoe shaka kwamba bado nia ya serikali ni kumsaidia mkulima kwa kununua mazao yake kwa bei ambayo ina manufaa kwake.
Ni zao la kimkakati. Tanzania ina mazao ya kimkakati, mojawapo ni zao la kahawa. Kwa nini ni zao la kimkakati? Kwa sababu linaingizia fedha za kigeni taifa hili, na kwa hiyo kwa kufanya hivyo linapunguza umaskini kwa Watanzania. Ni zao nyeti. Na wilaya ya Songea, Mheshimiwa Waziri, ni moja ya wilaya zilizobahatika kuwa na hali ya hewa nzuri na udongo mzuri na maji ya kutosha ambayo yanaweza kuwa kichocheo cha uzalishaji wa zao hili. Mikoa yote na wilaya zote zinazozalisha zao la kahawa, uchumi wao haujawahi kutetereka. Katika wilaya ya Songea, halmashauri ya Songea vijijini, zao la kahawa linatuingizia mapato ya ndani kwa zaidi ya 45% ya mapato yote. Wanaolima kahawa ni wachache, lakini makusanyo kwa mwaka yanayotokana na zao la kahawa si chini ya milioni 500. Na Songea kihistoria walikuwa wanalima sana kahawa. Chama cha Ngoni na Matengo Cooperative Union ambacho kilianza miaka ya 1930, mtizamo wao mkubwa ulikuwa ni kwenye zao la kahawa. Hata sasa bado ni zao linaloongoza kwa makusanyo na kwa uchumi wa watu. Na sababu ni kwa nini kahawa inawapa uhakika wa uchumi watu. Sasa Mheshimiwa Waziri, tumejifunza wote kwamba tukitaka kuondokana na umaskini, njia mojawapo na njia ya pekee kabisa kabisa kwa Tanzania ni kushughulika na kilimo. Lakini wataalamu wa kilimo wametuambia uhakika sana ni kwa kufanya mchanganyiko wa mazao, mazao yanayoweza kukupa security au kukupa uhakika hata wa kukopesheka na mabenki.
Mheshimiwa Waziri, ukiwa na eka 10 za mahindi ukaenda kukopa benki, kwa uchache sana utasaidiwa mkopo. Korosho tu. Kwa hiyo tukipanda mikahawa milima ya Matogoro, umaskini utapungua. Tukipanda mikahawa Songea vijijini, maeneo yote ya Magagura, maeneo yote ya Liganga, maeneo yote ya Ipokea yanayomzunguka Aviv, kwanza tutaona manufaa ya uwekezaji wa Aviv, kwamba teknolojia yake na maarifa yake na uzoefu wake sio vyake kibinafsi, ameambukiza na watu wanaoishi nao.